We. Hey, tumalizane hapa hapa.
Hata siku moja tujawahi kumaliza.
Haya, kulikoni? Mbona unatoka huko kama umefumaniwa?
Kufumaniwa ni ushujaa wa mahusiano kwa mwanaume. Lazima ufumaniwe mwanaume.
Hivyo Msigwa unajisikia unachokiongea? Yaani unapata wapi ujasiri wa kunipa mimi hilo jibu? Kwa hiyo ni ushujaa eh? Unaleta ulijali wako sasa, si ndio? Ndio maana unapata nguvu ya kuwatuma wapuuzi wenzako aje nyumbani kwangu mimi kuniongelea maneno ya kijinga. Yaani unapata wapi ujasiri wa kumtuma mwanamke aje kwangu? Ili iweje? Upate faida gani? Msigwa, tusichafuane, tusitibuane nyongo mimi na wewe. Unanielewa?
Unazungumzia kuhusu nini?
Ah, ina maana hujui ninachokisema hapa, si ndio? Nazungumzia kuhusu nini? Ina maana hujui. Wewe ni kumtuma yule msichana aje hapa ajielezee. Eh? Yaani dada yule sijui miaka 16, sijui ni mwanafunzi, sijui ana miaka 18, katoka alikotoka huko anakuja kujielezea hapa anakupenda wewe. Yaani Msigwa unapata wapi ujasiri wa kutongoza wanawake? Kwa maisha gani tuliokuwa nayo mimi na wewe? Haya ya kula milo miwili humu ndani. Binti anakuja ananiambia nimempenda mume wako, nataka niwe mke wa pili. Wewe uko serious na maisha? Hivyo Msigwa unajitambua? Mtoto kapotea, huna hata ule mshtuko, hata mapigo ya moyo ya kutikisika, unaenda unatongoza tongoza malaya huko nje, wanakuja hapa kwangu wanaambia atakaongezeke wawe mke wa pili. Msigwa, tusitibuane. Usitake kujua upande wangu wa pili. Unanielewa? Usinichefue. Wewe unajikuta nani? Hodari sana wewe, si ndio? Kwa ngariba wako alikucheza mno, akakufundisha kila aina. Kwa kila mwanamke unataka upite naye, au sio?
Siku zote malipo duniani hapa hapa. Siku nyingine ukiongea uwe na breki.
Kwa malipo yapi? Eh? Yaani unataka kulipa nini? Yaani unalipa malipo kwa kitu ambacho hakieleweki. Msigwa, hey, dawa yako inachemka baba. Mwanangu ni atarudi. Yaani suni tu utaniambia mtoto wangu yuko wapi. Mimi nakwambia uko unaniambia malipo duniani. Malipo duniani ya bibi yako. Puuzi.
Unaiona hii miguu?
Ndiyo mama, nimeiona.
Haifanyi tena kazi kama zamani. Leo nikisema natembea hapa, kesho nikiamka nimekufa.
Mama, pumzika basi, madeni yataisha tu.
Madeni hayasubiri mtu apumzike. Nuru, kuanzia leo wewe ndio miguu yangu.
Mama, mzigo mkubwa huo.
Mzigo ndio huo, familia yetu imezaliwa nao.
Nilichokifanya leo sijawahi kufanya hapo kabla.
Baba yenu aliniacha hii mikono mitupu, nikawalea nyinyi kwa hasira na damu ya moyo wangu. Sasa afya yangu imekataa. Wewe utakamilisha kudai madeni yote.
Mama, watu hawalipi, wanatushika shingo, wanatukimbiza, wengine wanatutukana mama.
Mtoto ananitazama mpaka naishiwa nguvu. Mtoto yupo romantiki vibaya isee.
Karibu kwenye maisha nilokulea nayo. Usiogope matusi. Ukiogopa tu umelala njaa.
Mama, na Diana je?
Diana huyo ni jeraha langu lisilopona.
Mama, amerudi mtaani, anaumia ila anajifanya mzima.
Aliniacha wakati huu wote, ameniacha huku dunia inanila.
Anaonekana kanielewa kinoma. Huenda imekuwa mwisho wa kuwa single boy.
Mama, bado ni damu yako. Nakuomba niruhusu nikamrudishe, hata kama atakataa. Angalau amani rudi nyumbani mamangu.
Amani? Amani ni anasa kwa watu waliotendwa na dunia.
Lakini kama nikifa kesho, sitaki nife na chuki moyoni.
Mama, tafadhali.
Nuru, pigana kumrudisha dada yako, hata kama hatoishi hapa. Pigana urudishe heshima ya familia. Lakini kumbuka, madeni kwanza. Damu hii ya familia inasimama juu ya madeni.
Nitaifanya mama, nitapambana kwa ajili yako.
Nenda kabla miguu haijakataa kabisa.
Genge lile litanikoma.
Nahisi Mungu amesikia kilio changu. Yaani sielewi kabisa. Nilipomuona mwili wangu ulikufa ganzi. Nilihisi baridi ikiwa kipindi cha joto. Aisee, naomba awe mwokozi wa moyo wangu. Nahisi kabisa lipo jambo linakuja.
Habari yako?
Salama.
Chukua begi weka ndani.
Eh? Yaani we kama nani unafika kwenye mji wa mtu eti chukua begi weka ndani?
Mumewe mpya baada ya Makame.
Mume wangu? Kivipi yani? Yaani mume wangu kivipi? Alafu Makame yuko wapi?
Hayupo na hutamuona tena. Chukua begi weka ndani.
Unajua kaka usinichanganye. Yaani unafika kwenye mji wa mtu unaanza kuniambia sijui sitomuona tena Makame. Yaani kivipi na unamaanisha nini sasa?
Afu dada una bahati sana. Uwaga nikiongeaga siongee mara mbili. Chukua begi weka ndani.
Nilijizika mwenyewe, lakini giza halikunimeza. Damu yangu imenitoa mbali, lakini leo imenirudisha.
Nilizika mwenyewe, lakini giza halikunimeza. Nilizika mwenyewe, lakini giza halikunimeza. Nilizika mwenyewe, lakini giza halikunimeza. Nilizika mwenyewe.
Bro, vipi? Mbona leo uko hivyo? Shida ni nini?
Hakuna binadamu asiyokuwa na shida, ndio maana mtu huwaza.
Sawa, ila naweza kukupa hata ushauri,
Kuna mambo mazito hapa duniani binadamu huwezi kuyabeba, labda utumie winchi.
lakini yanashaurika.
Milani, kuna baadhi ya vitu ni bora usivijue kabisa, uache vikupite, maana ukivijua
Unaweza usikae na mimi hapa.
Kwa nini?
Kuna kitu mimi kinanishangaza sana. Watu wanazika, lakini mimi nimejizika mwenyewe.
Sasa kama umejizika, mbona bado upo hai?
Kwa sababu natakiwa kulipa deni.
Basi naomba unipe ushauri. Nina shida.
Karibu.
Mama yangu hataki kuniambia baba yangu yuko wapi, lakini aliniambia kama anaishi.
Kabla hujataka kujua baba yako yuko wapi, kitu cha msingi kwanza jaribu kuijua sababu kwa nini hataki umtambue baba yako.
Hataki kunipa hata sababu.
Itakuwa inamuumiza, ndio maana hataki kukupa sababu. Lakini kuwa mtaratibu, nenda taratibu. Kuna muda atakwambia ni sababu gani iliyosababisha akuweke mbali na baba yako. Na pia ukija kuijua sababu, huenda utatamani usingeijua kabisa, labda kwa sababu inaumiza sana. Kwa hiyo cha msingi kwako ni bora zaidi uangalie maisha yako. Angalia maisha yako, pambania maisha yako. Na hivyo ndivyo ambavyo watu wote tunatakiwa kuwa hivyo. Nikutakie bahati njema.
Sawa. Na kwako pia.
Nahitaji kuwa peke yangu.
Lupa, mke wangu hayupo. Alijua kuhusu mimi na wewe. Mimi nakusubiria wewe tu umalize shule nikuoe. Nakupenda sana.
Hilo lisahau. Nimekaa nimeona kabisa kwamba namkosea Mungu wangu, serikali yangu na hata kakaangu pia. Shida zisiniponze karibu masomo yangu. Hivyo basi, kuanzia leo mimi na wewe tuishie hapa.
Diana, Diana, tafadhali simama mara moja. Diana.
Nuru, nimechoka kuzunguka mduara ule ule. Nimesema siwezi kurudi pale.
Sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya mama. Dada, unalijua hilo.
Mama alikuwa sawa aliponifukuza. Mama alikuwa na nguvu aliponiambia mimi sio sehemu ya familia yake tena.
Lakini mimi ndo nimebaki peke yangu kubeba kila kitu. Madeni, biashara, pressure. Diana, nimechoka.
Unaniona mimi niko sawa? Unadhani kuishi na mwanaume ambaye hakupendi ni raha eh? Nilichagua maisha haya kwa sababu sikuwa na pa kwenda.
Rudi nyumbani dada, ondoa kinyongo. Mama anakuhitaji na mimi nakuhitaji dada.
Nyumbani gani Nuru? Nyumbani nilipofanywa mimi mzigo? Nyumbani nilipogeuzwa mimi sadaka ya deni la maisha?
Usinifanyie hivyo, fanya kwa niaba ya damu yetu. Kadiri ya unavyozidi kuwa mbele yangu, unanivunja moyo zaidi. Unajua kinachoniumiza zaidi? Nilikuwa bado nawaza familia, lakini familia iliniacha.
Maamuzi ya hasira yamenivua utu, leo nalia gizani.
Rudi kwa muda, mama akipona, mambo akiwa sawa, utachagua mwenyewe.
Siwezi Nuru, nikifanya hivyo nitajipoteza kabisa.
Basi unaniacha peke yangu nipambane na madeni, mama mgonjwa na biashara inayodidimia.
Sio kwa sababu sitaki, ni kwa sababu sina uwezo wa kuwa kila kitu kwa kila mtu.
Kila usiku, kwa nini sikufikiria kabla? Kwa nini niliruhusu hasira iniandikie hatima?
Sawa dada, lakini mama akifumba macho ujue nilijaribu.
Na mimi nilijaribu kuishi.
Mateso ninayopitia ni dhambi yangu. Nimepoteza, nimejizika mwenyewe. Hakuna adui hapa nje, ni mimi. Nilivunja kila nilichopenda. Leo machozi ndiyo urithi wangu. Ningepata nafasi ya kurudia, ningechagua kunyamaza kuliko kuumiza. Lakini maisha hayana riwaya, yanakuonyesha kosa kisha yanakuhukumu. Nilipomzika asiye na hatia, sikujua namzika moyo wangu. Leo kaburi.
Hivi kaka, vipi kuhusu mtoto? Maana sioni chochote ambacho anakifanya.
Sio kile unachokifanya mpaka ukione.
Yote sawa, lakini yule ni mtoto wako wa kipekee na hakuna mwingine. Lazima tu kungeonekana kuna kitu ambacho anakifanya. La yake nyuma imekuwa ya moto. Ugomvi tu wa kimahusiano badala ya ugomvi wa kumtafuta mtoto.
Rupa, yaani cha muhimu zaidi wewe sasa hivi fikiria kuhusu mitihani yako. Acha masuala ya kifamilia ya kuhusu. Acha kuhangaika na wanaume. Wanaume sio wazuri. Mapenzi na shule sio nzuri kabisa. Hivi unajua nini ambacho kitaendelea baada ya wewe kufeli?
Kunifukuza.
Zingatia hilo.
Vipi kaka? Kaka.
Wewe nilikwambia nini? Ah. Kwa nini unapenda kunifuatilia? Eh? Kwa nini nifuatilia bwana? Wewe. Nisikuone tena kunifuatafuata mimi.
Baba, naomba nitoe huko nilipo.
Wewe umechanganyikiwa nini wewe? Wewe vipi wewe? Umechanganyikiwa? Eh? Na nakwambiaje? Na ukiendelea kunifuatilia, nitafuata nitakufanya kitu kibaya. Sikuogopa wala nini? Puuzi nini wewe?
Kama kitu kibao ushakifanya nini sasa hivi?
Toka. Nikwambia toka, toka. Toka, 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 toka. Toka.
Kwani kaka vipi?
Wewe simama, nimekuona. Simama hapo hapo. Shangazi, utakimbia mpaka lini?
Samahani kaka kukusimamisha njiani.
Usijali. Karibu.
Mume wangu Makame toka alivyonioa hana muda na mimi. Hivyo nimefuatilia, nimegundua mkeo ndo chanzo cha haya yote. Kwa hiyo zungumza na mkeo, kaa chini na mkeo, mwambie achane na mume wangu.
Unakimbilia wapi? Utakimbia mpaka lini madeni? Leo nimekuja kufuata pesa zangu.
Nimefilisika mimi.
Mtu akichoka huwa anarudi kwao. Wewe umechukua maamuzi gani?
Kwa hiyo unafurahia mkeo kutembea na waume za watu. Sawa, tuachane na hilo. Kuna tatizo jingine nataka unisaidie.
Umefilisika? Sasa leo nachukua kila kitu kilichobaki ndani.
Hatua nilofikia. Sawa, pita.
Leo haiwezi kuwa hivyo.
Nisikilize. Naomba usirudie tena kunisimamisha hapa njiani, kuniuzisha sura, alafu kuzungumza mambo ya kipuuzi kama hayo. Namchukia mtu yoyote yule anayezungumzia mapenzi katika maisha yangu. Muona sikio hili? Ili sikio halitaki kusikia kitu kinaitwa mapenzi. Matatizo yako pambana nayo mwenyewe. Hata mimi pia nina ya kwangu, nitayamaliza mwenyewe. Wewe si una kwenu?
Mamangu alishanikataa.
Hakuna mama anayekataa damu yake hata siku moja. Ni ujinga wako tu ulimpa hasira ya wewe kuwa king'ang'anizi kumpenda mtu asiyekupenda.
Nilifumba macho kwa hasira, nikasahau sauti ya damu.
Leo haukuja kama mshauri wangu, umekuja kama mtu aliyepotea.
Zena, unajua giza ni nini?
Giza ni kukosa mwanga.
Hapana. Giza ni pale ambapo unaishi na mtu lakini hauonekani, na unapumua lakini hakuna ambaye anaisikia pumzi yako.
Msigwa, unatakiwa kuja hapa kufuata majibu na si sehemu ya kukimbilia.
Nimekimbia sana lakini sioni kwa kukimbilia. Mtaani wananiona mimi ni mkali sana, lakini pia hata nyumbani pia wanaona mimi ni mkatili, Ndani yangu sijioni kabisa. Hatuju amenifanya mimi niishi kwenye giza ambalo sijui nitatoka lini. Alafu pia hata sijui nitatoka lini kwenye hili giza. Yaani kila siku ni maswali, kila siku ni lawama tu. Nilizani kuwa mwanamke mmoja atanionyesha mwanga, nitapona tena kupitia mwanamke huyo.
Msigwa, usio unatafuta mwanga kwenye mwili wa mtu, na mwanga hauko huko.
Ina maana hata mkono wa kushika ni ukose.
Kuna mikono ya kushika ili kuokoa na kuna mikono ya kushika ili kusahau. Na wewe unataka kusahau na si kupona.
Nimechoka kuwa peke yangu Zena, nimechoka. Nakuomba.
Upweke sio kukosa watu. Upweke ni kujikosa wewe mwenyewe. Ningeweza kusema ndio na ukajisikia hai kwa dakika chache, lakini kesho ukaamka ukiwa mfu zaidi.
Zena, mimi na kosa la kufanya, hata sijui nikimbilie wapi. Napitia wakati mgumu sana katika maisha yangu, naishi katika mazingira magumu sana, napitia maumivu ambayo nashindwa kuyavumilia siku zote. Naishi na mwanamke ambaye ameniingiza kwenye matatizo kwa kiasi kikubwa sana. Katika pita pita zangu nikaona kabisa wewe ni mwanamke sahihi katika maisha yangu. Nimegundua ni mwanamke ambaye unaweza kunitoa kwenye giza ambalo nipo. Nateseka Zena, nakosa msaada. Nimeteseka kwa muda mrefu sana. Tafadhali naomba uniokoe katika hili. Mimi naumia, nimepoteza kila kitu katika maisha yangu, sina tena cha ziada, lakini wewe ndo mwanamke ambaye unaweza ukanifanya niweze kuwa mtu ambaye nastahili kuwa. I swear for the God, I really love you very much. Nimeshindwa kunyamaza, nimeshindwa kuvumilia. Naomba unitoe huku nilipo.
Kaa kwenye giza, lisikilize. Maumivu yana sauti, yakimaliza kusema ndipo mtu anapona. Hakuna giza lilokosa asubuhi, lakini uache kukimbia usiku.
Nashukuru, asante kwa kila kitu, asante kwa kunikataa.
Sikukukataa, bali nilikuokoa.
Sawa.
Shukuru.
Nilidhani mshauri wangu anaweza kuwa kimbilio la moyo wangu. Nilidhani nikizungumza maumivu yangepungua, lakini leo nimebaki peke yangu. Nilikuja kwako nikiwa nimevunjika, macho yangu yalikuwa yamechoka kulia. Nilikuja kwako sio kama mpenzi.